Sijakuta kitanda, godoro, vyombo na mbaya zaidi watoto wangu wamesambaratika. Mwanangu wa kike aliyekuwa anasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Mlandege ilibidi aende Dar es Salaam kufanya kazi ya uyaya kwa kuwa alikuwa anahitaji msaada. Mimi nilikuwa kila kitu kwa wanangu. Hayo ni maelezo ya Maria Ngoda, mkazi wa Isakalilo, Manispaa ya Iringa, ambaye hivi karibuni aliachiwa huru kwa rufaa baada ya awali kuhukumiwa kifungo cha miaka 22 jela kwa kosa la kukutwa na vipande 12 vya nyama ya swala. Maria alihukumiwa kifungo hicho na hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Iringa Said Mkasiwa Novemba 3, 2023 baada ya kumtia hatiani kwa kosa hilo. Akizungumza na Mwananchi Digital siku ya jana Februari 20 mwaka 2024 nyumbani kwao Isakalilo, Maria amesema ingawa yupo huru lakini bado anaona kama yuko ndotoni. Mimi ni Ezekiel Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Nilipokuwa jela, kwanza nilikuwa nachukulia kule walikokuwa wamenifariji kama mimi sitafungwa, mimi ni shahidi wa jamhuri, ni shahidi wao. Lakini hatimaye mnamo tarehe 3 mwezi wa 11 nilihukumiwa miaka 22. Wale waliokuwepo, mmojawapo ni dada yangu, mimi sikuona, lakini yeye au wao na wale maskari walionishika ndio walikuwa wanasema. Nikazima na maombi yakafata mbele, wakaniombea, sijitambui hapo. Baadaye baada ya maombi wanavyodai, wakanishika mkono mpaka gerezani. Nimefika admission kwa baba pale, kidogo nilikuwa na ufahamu, lakini japokuwa nilikuwa sijitambui. Wakanipeleka gereza la wanawake. Niliwakuta wamama ambao ni viongozi wetu askari, walinifariji na kwa kufadhaika na kwa kusikitika. Mama yangu aliyekufa walifikia hatua ya kusema, Maria Ngoda, usilie, kama faini ipo wazi tutachanga, utatoka. Kesho yake asubuhi tarehe 4 nilivyovalishwa yale mavazi ya kifungo, mamangu aliyekufa, nilihisi roho inakatika huku najiona. Bikira Maria,
Ilikuwaje?
msaada wa Kristo. Yaani jasho linatoka huku sijafanya kazi. Watoto zangu watakuwa makahaba, watoto zangu wataanza wizi.
Pole sana.
Nilifikiria mengi, nikasema kwa kweli binadamu huwa anachimbiwa kaburi huku amesimama. Mimi nilichimbua kaburi huku nimesimama. Mamangu aliyekufa, Mungu huyu, nilichimbua kaburi huku nimesimama pasipo kosa. Sijui ni hata nyama inakotokaga. Laiti angekuwa mume wangu mzima, serikali ingesema labda huyu mwanaume ndio huwa anaenda kutafuta hayo manyama analipa. Penye hata nyama ya kula yenyewe napataga tabu. Mamangu aliyekufa tena mpaka nije nile nyama. Lakini mavipande yale waliohesabu yale kwenye plastiki yamejaa vipande 12. Na kwenye likapo tulilovitoa kwa yule binti sikuijua hesabu yake. Vimekaushwa. Laiti siku ile waliponikuta pale ningejua ndio ina nyama, ningekuwa nilichukua nyama ni. Mnamo tarehe 3, tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2024 tayari nimekaba shida, nimenyosha kidole. Nikamwambia leo tarehe yangu ya mahakamani. Wakasema sawa mama, ndio hukumu. Nikamwambia ndio. Ikafika muda nikachukuliwa, nikaingizwa admission. Sijawahi kukalia kiti kama hapa nilipokaa. Nilipofika admission, Meja Kisa akasema Maria Ngoda, ingia chumba hicho. Nikaingia. Nilivyoingia kile chumba, Meja Kisa akasema Maria Ngoda, kaa kwenye kiti. Nilisema kimoyomoyo, nikasema Bikira Maria msaada wa Kristo, leo naenda kukalia kiti nyumbani. Nimekaa kwenye kiti, hata kioo kujiangalia hamna, tunakataliwa. Hakuna. Toka nilivyoingiaga sielewi sura, ndio nilikuja kuiona hapa nyumbani jinsi nilivyokuwa usoni utafikiri nguruwe. Basi kufika mahakamani, Hukumu zikaanza. Wanaume walikuwa watatu, mi wa kike peke yangu. Wa kwanza wa madawa ya kulevya alirudi gerezani. Wa pili moto ulimshinda ukaenda kwenye mashamba ya watu, aliachiwa huru. Watatu aliyebaka mtoto wa miaka 6, huyo alirudi maisha. Sasa pale ndio nilinyong'onyea, nikajua ehe, nyama hizo nyama pori huko wanakosema mbuga za wanyama hizo. Sana mimi ndio naenda fungwa sasa. Sielewi sasa, Mungu wangu. Nililoana huku nimekaa, Bikira Maria. Nililoana huku nimekaa, yani nakuta hata miguu nilikuwa nimevaa sendo. Nakuta jasho, yani kabisa jasho, yani natetemeka. Ikafika hatua yangu nikaita, ndugu mheshimiwa Jaji Mgeta, Mungu ambariki kwa kuona ufukara wangu. Nimefika sehemu ile ya kwa jaji, nimesimama. Jaji hata anachoongea simuelewi. Alisema Maria Ngoda, unaweza kukaa chini au uwezi? Sielewi hata anachosema. Aliposema kwa nguvu ilibidi nionyeshe kwa ishara na mkono, nikafanya hivi kwenye kiti. Nikasema nakaa. Sielewi kama ananirudisha gerezani au ananionea huruma, ananiachia nije niangalie watoto wasiokuwa na wazazi pande zote, hawana mabibi wala mababu pande zote. Nikakaa. Aliongea, aliongea, aliongea. Hatimaye nikaona amesema Maria Ngoda yuko huru. Anaondoka anaendaga, nimebaki sasa nimeganda, natetemeka, sielewi. Sielewi yani sielewi, sielewi, michozi haitoki. Nimenyinda tu, nimeganda, michozi inanitoka. Natetemeka. Alitokea Meja Kisa akasema njoo. Ikabidi nianze hata kupiga hatua na shindo, ndio wakanishika. Kwa kweli ndio pale michozi ilianza kunitoka, yani inanitoka machungu ambayo nilikuwa nayo ni mazito na ambayo bado mpaka sasa nikifikiria hivi waliniwaza nini mimi kunifunga kuhusu nyama ambayo sijui, maskini ya Mungu, sijui Bikira Maria. Mimi wangesema naibaga samaki, hata nao wauziaga samaki wangesema kweli Maria Ngoda anaibaga. Kijueni kuna wezi wanaibaga samaki. Anatoka huko kwao hana chochote. Wengi asilimia kubwa tunawaonaga hata wanavyonyang'anywa maplastiki. Kweli watu wangeafiki wangesema ndio biashara yake, inawezekana kweli kaiba. Hiyo na mimi ningekuwa na wasiwasi moyoni kusema hivi nimetia aibu kwa raia. Lakini nyama, mimi Maria Emilio Ngoda nimeingia jela tarehe 16 mwezi wa 6. Nimekuja rufaa yangu imenitoa tarehe 16 mwezi wa 2. Lakini nimetoka uraiani nimekuta tofauti. Kwanza, vitu vyangu havipo sawa. Mtoto wangu niliyemwacha shule anasoma hayupo, kaondoka kaenda kufanya kazi za ndani. Ninaomba serikali inisaidie mtoto arudi ili aweze kuendelea na masomo.
Alikuwa kidato cha ngapi?
Alikuwa anaelekea kidato cha pili.
Mmefanya mawasiliano tayari au bado?
Tumefanya mawasiliano na dada yake, akasema mama sawa, naomba nihangaikie nauli kusudi nije naye wiki inayokuja. Na pia swala hili nimewashirikisha wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT. Wamesema swala hili watanisaidia
Ili kuweza kumrejesha mtoto.
ili kuwezesha kumrejesha mtoto na kuweza kumsomesha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.